Kwingineko tunaarifiwa kwamba wito umetolewa kwa wananchi walio na maradhi ya ngozi kutafuta matibabu ili kufanyiwa ukaguzi wa kitaalam huko Busia, ikibainika kwamba wanaougua maradhi hayo ikiwemo eczema hawatafuti matibabu hospitalini ipasavyo.
Haya yalibainika kwenye kambi ya kwanza kabisa ya matibabu ya bure iliyoandaliwa na shirika la Eczema Society of Kenya katika eneo la Mundika viungani mwa mji wa Busia. Mamia ya wakazi walijitokeza ili kunufaika na matibabu hayo ya magonjwa mbalimbali ikiwemo ugonjwa wa ngozi wa eczema. Wakazi hawa wametakiwa kujitenga na dhana potovu kuwa huenda ugonjwa huo wa ukurutu wa ngozi unasababishwa na ushirikina na uchawi.
Tuna target ku reach out watu wote, watoto na wazee. Tukiangalia hapa tuko na wazee kwa wingi. Eczema ni ugonjwa wa ngozi. Tunajaribu kuambia kwamba ukiwa na ugonjwa wa ngozi sio tabu.
Wakurugenzi wetu na viongozi mbalimbali wa eneo ya Busia waweze kujitokeza kwa wingi kusaidia watu wengi ambao wameathirika na huu ugonjwa ya ngozi na kisukari.
I mean, a lot of people believe that some of these conditions are from witchcraft. Watu wanasema kwamba wamerogwa, but actually eczema is an autoimmune disorder that can happen due to family history, mtu amepata kuinherit kutoka kwa wazazi, and it is not necessarily out of witchcraft, and that's what we want to demystify.
Walio na ugonjwa wa eczema wametakiwa kujikubali na kutojitenga na jamii kwa kuhofia unyanyapaa unaohusisha ugonjwa huo na ugonjwa wa ukimwi.
Na ni kuelezea tu watu kwamba eczema inatibiwa na ukijikubali unaweza, kuna madawa, kuna madaktari, bora tu wajue imefika stage gani.
So it's an event of its kind. For the first time this is happening in Busia, and we are so pleased to be the ones organizing. At the Eczema Society of Kenya, we not only talk about eczema awareness, we talk about all skin diseases also, because skin goes a long way. You know, skin is wide.
Wataalam wa afya kutoka kituo cha utafiti cha matibabu cha Kemri Alupe wamesema kuwa ugonjwa huo wenye dalili za kuwashwa sana na kukauka kwa ngozi unahusishwa pakubwa na walio karibu na mifugo, japo utafiti zaidi unafanywa ili kubaini chanzo cha kuenea kwa ugonjwa huo.
The causes are various, very many. And for the small study we did just 2 years back, there is a lot of association between the livestock and human beings when it comes to transmission. Therefore, we suspected people who are taking care of, let's say, livestock like cattle, chicken, can transmit, are prone to, are at risk compared to other population. But we will continue and do more research.
Nawaambia waendelee tu kukuwa na hiyo mpango ya kuleta matibabu, upimwe bure, upatiwe madawa bure, sababu wengine tunakosa pesa ya kwenda hospitali.
Tunashukuru jukumu kama hili likitokea mahali kama hapa, tunashukuru kwa sababu ni yale ambayo yanaweza kufanya watu tofauti tofauti wanapata nafuu.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.